Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuguswa sana na wamelelewa kwenye mikono ya Ruge. Utamkumbuka kwa kitu gani kikubwa?
Kitu kikubwa ambacho nasema naweza nikamkumbuka nacho Ruge, kanifunza kuishi kwenye ubunifu.
Alikiba Mwana FA pamoja na Seven na Steve
Mimi nimekuwa nikiwa mbunifu kwenye kazi zangu nyingi sana, haswa kwenye show ambazo alikuwa ananituma kufanya. Show nyingi sana nimefanya naye, na ikifikia katika wakati wa kutafuta vitu, kubuni vitu, mara nyingi sana ndio mtu ambaye nilikuwa nakaa naye chini, mimi pamoja na Dito,
na Makri,
Okay.
kwa nakaa naye chini kuweza kujua tunafanyaje, watu wanaingiaje kwenye stage, tunapata idea gani, tunakaa chini kwa pamoja, tunamsaidia kupata yale mawazo. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo nitamkumbuka nalo sana. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema namkumbuka nacho ni mapenzi yake kwangu.
wakifuatiwa
Yaani alikuwa na mapenzi ambayo mimi mwenyewe yaninifanya nijisikie tofauti, unajua ni bosi wa tofauti.
na mzee Rutabingwa ambao nitaomba wakifuatana na majirani wa Bukoba.
Yaani ni bosi tofauti na mabosi wengine ambao watu wamezoea. Ni mtu ambaye tunakaa naye, mnapiga story, una shida unampigia simu muda wote anakusaidia.
Mzee Rutabingwa kifuatiwa na majirani wa Bukoba.
Kwa hiyo sifa ni nyingi sana, sifa ni nyingi sana. Yeah.
Ni pengo gani ambalo halitazibika kwa bosi Ruge tayari kaondoka, alikuacha kwenye mikono hiyo ambayo tayari umefikia? Wapi ambapo unaona kabisa da bila Ruge hapa inaweza ikawa ngumu kidogo?
Pengo ni kubwa, pengo ni kubwa katika maana ya kwamba alikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinamtofautisha yeye na watu wengine, katika maana ya kwamba kulifanya jambo likaenda likafanikiwa, watu wakalielewa, lakini pia mtu wa kuanzisha vitu vipya.
Naomba wafuatiwe na Reriana kaka yake Karuge,
Umeelewa? Wapo watu ambao wamewatengeneza. Kwa hiyo tuombe Mungu labda wanaweza kuchipua na wao wakafanania na yeye.
Okay. Mwisho, ni jambo gani zuri ambalo utaendelea kulienzi pamoja na kwamba tayari hayupo duniani?
wanafuatiwa na hawa ni majirani
Kitu ambacho nasema naweza nikaendelea kulienzi ni kwamba KILA ninapopanda kwenye stage nitakuwa nakumbuka
wa kutoka kanisani kule maeneo ya Mikocheni, Dar es Salaam, Mama Rega Sila, Profesa
maneno yake,
na majirani wengine wa kanisani pale Mikocheni.
the way ambavyo tulikuwa tukifanya kazi, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo mimi na yeye tulikuwa tukikutana mara kwa mara. Kwa hiyo kila nitapoingia kwenye stage yoyote, iwe naimba, naongea, nafanya chochote, yani uwepo wake utakuwa huko pale around me.
Wakati huo tukimwomba Muhidini na Philemon tafadhali.
Okay.
Yeah.
Muhidini
Pole sana brother.
Asante sana.
Philemon Hamisa na Maria.